Gani mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, karibu katika channel yetu uweze kupata habari kede wa kede za kuelimisha, kuburudisha na kuchekesha. Na habari ambayo inatujuza kwamba na kutujuza wanawake kuhusiana na madhara ya sindano za kuzuia mimba. Hayo inaweza kuwa hatari sana kwa wanawake. Kwanza ni kuvurukika kwa hedhi na damu kuweza kutoka na damu kuweza kutoka nyingi kwa muda mrefu bila kukoma ama hedhi kupotea kabisa. Lakini pili, kuumwa na kichwa mara kwa mara. Tatu, kizunguzungu. Lakini nne, kichefuchefu, kuongezeka uzito mkubwa na kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Kabla hatujaendelea, mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tukapoziweka. Tukiendelea katika aya ya 7 inasema kusababisha uvimbe kwenye kizazi. Lakini madhara ya vidonge vya kuzuia mimba: moja, huathiri fuko la uzazi kwa ndani na kusababisha uvimbe, kuongezeka uzito ute utokanao katika njia ya uke ili kuzuia mimba kutunga. Lakini nyingine, kuumwa na kichwa mara kwa mara, kupata kichefuchefu, kutopata hedhi kwa baadhi ya wanawake, kubadilisha mwenendo wa damu, kuathiri ini, figo kidogo, kupata kisukari, kupata ugonjwa wa moyo na kupoza upande mmoja wa mwili, kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Madhara ya kitanzi lakini moja, utokaji ovyo wa damu, kutoboka fuko la uzazi, kuongezeka kwa upana wa uke na kuifungua lupa ya kufunguka kwa uzazi, kitanzi kufyatuka na kusababisha upasuaji, kuondoa hamu ya tendo la ndoa. Lakini mtazamaji wa Bongo Yetu TV, bado tunakujuza namna ambavyo madhara ya baadhi ya vidonge ama vijiti katika kuhakikisha wanawake wanadhibiti ama kuweka sawa sawia mfumo wa uzazi wa mpango kwa maana ya family planning. Lakini madhara mengine ya kijiti husababisha kansa, kupata hedhi ndani ya mwezi mmoja mara mbili, shinikizo la damu, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kusababisha ukavu uliopitiliza kwenye uke, hivyo kusababisha vidonda. Lakini sita, kupunguza kwa kasi kubwa hamu ya tendo la ndoa. Mtazamaji wa Bongo Yetu TV, ni habari ambazo tunakubarisha katika kuhakikisha kwamba afya na ustawi wake kwa upande wa wanawake inazidi kushamili. Kwa hiyo mtazamaji, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu, comment ili wa kwanza kupata habari na notification pindi tunapokuwa tukiweka. Asante.